Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Katika video hii, tutaanza kwa kuchunguza tatizo ambalo linaweza kuwa linakukabili na Asus FT607G yako. Kwanza, hakikisha unapata vifaa vyote vinavyohitajika kama vile screwdriver, LCD cover mpya na keyboard ya asili. Unaweza kupata sehemu hizi kwa urahisi kwenye maduka ya vifaa vya kielektroniki au mtandaoni. Hatua ya kwanza ni kuangalia hali ya LCD cover. Kama kuna mipasuko au alama za maji, ni wazi kwamba unahitaji kuiweka mpya. Pia hakikisha keyboard yako ina funguo zote na haziwezi kubonyeza. Ikiwa kuna tatizo lolote, ni wakati wa kubadilisha. Kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure wa vifaa vyote. Hakikisha kwamba laptop yako inafanya kazi vizuri na hakuna matatizo mengine yanayoweza kuathiri mchakato wa ukarabati. Pia, tunashauri kufanya backup ya data zako zote muhimu ili kuzuia kupoteza chochote. Baada ya kuhakikisha kila kitu kiko sawa, unaweza kuanza kubadilisha LCD cover. Kwanza, unahitaji kuzima laptop yako na kuondoa betri. Kisha, tumia screwdriver kuondoa visanduku vya LCD na kuondoa paneli ya zamani. Kumbuka kuwa unahitaji kutenda kwa uangalifu ili kuepuka kuharibu sehemu zingine. Pindi unapoondoa LCD cover ya zamani, chukua cover mpya na uifanye kwa usahihi. Hakikisha kuwa inaingia vizuri na imeunganishwa vizuri na motherboard. Hii itasaidia kuhakikisha kwamba unapata picha nzuri na hakuna matatizo ya kuungana. Sasa hebu tuhamie kwenye keyboard. Kuondoa keyboard ni rahisi, lakini inahitaji uangalifu. Kwanza, unahitaji kuondoa screws zilizoshikilia keyboard mahali pake. Kisha, kwa kutumia zana ya kuondoa funguo, fanya kwa uangalifu ili usiharibu funguo au mtego wa keyboard. Baada ya kuondoa keyboard ya zamani, chukua keyboard ya asili na uifanye mahali pake. Hakikisha kwamba kila funguo inaingia vizuri na inafanya kazi kama inavyotakiwa. Baada ya kumaliza, weka screws za keyboard na LCD cover kwa usahihi. Kabla ya kumaliza, hakikisha unajaribu laptop yako ili kuona kama kila kitu kinafanya kazi vizuri. Angalia kuonyesha na keyboard na uone kama kuna matatizo yoyote. Ikiwa kila kitu kipo sawa, unaweza kufunga betri na kuanzisha laptop yako. Kuhusu bei, unapaswa kutarajia gharama kati ya $50 hadi 100 kwa LCD cover mpya na keyboard, kulingana na wapi unapata sehemu hizo. Pia, baadhi ya maduka yanatoa huduma ya kuchukua nyumbani na ukarabati ambayo inaweza kuwa rahisi zaidi kwako. Huduma hizi mara nyingi zina gharama ya ziada, lakini zinaweza kuokoa muda wako. Kwa kumalizia, kubadilisha LCD cover na keyboard ya Asus FT607G yako ni mchakato rahisi ikiwa utafuata hatua hizi. Tunatumai mwongo huu utakuwa msaada kwako katika ukarabati wa laptop yako. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.